Kama hujai kuambiwa na wazazi wako au ndugu zako, kavae viatu tusepe, unaingia ndani, unatoka uwakuti. So Mtanzania we. Karibu katika Kiango TV. Leo niko kitafani hivi cha Kigogo, nakutana na washikaji, nataka nipige nao story mbili tatu. Kama kawaida, kipindi changu kinaitwa Maswali Utata. Leo unajua na swali gani? Je, ex wako akikutumia kadi ya mwaliko, utaenda kwenye harusi yake au utavunga?
Drop it.
Endapo ishu kama hii itanitokea, nitaipokea kadi na nitaenda, japo itakuwa roho inaniuma sana, lakini nitaenda kishingo upande, kwa sababu vitu kama hivyo ni kawaida. Hata kama usipoenda ukienda, show ishatokea, ndo hivyo, itabidi tukubali na kuwaombea dua juu ili wapate watoto wazuri.
Inategemea kwamba tuliachana kwa ugomvi au tuliachana kusema kila mtu labda ajue kimpango wake. Naweza kwenda.
Unaweza ukaenda.
Naweza kwenda. Kama tumeachana hivi bwana, kila mtu ajue kimpango wake, naweza kwenda. Ila kama tumeachana ile kiugomvi, siwezi kwenda.
Drop it.
Wewe utaenda au hautaenda?
Sitoenda.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nitajisikia aibu, afu then atakuwa kanizalilisha.
Atakayejua kama ulikuwa unatembea na yule jamaa naye.
Baadhi ya marafiki zangu, sababu alikuwa ameshanitambulisha kwa marafiki zake.
Sisi vitu ambavyo tayari vishapita, ni kama mimi naenda tu mwanangu, afu nagonga msosi kinyama.
Hapana, kila mtu ana nafsi yake, ila mimi kama siwezi nikaenda.
Kiufupi tu kwamba mimi nitaenda kwenye hiyo sherehe, umeona, haijalishi tumekwazana kiasi gani, umeona, tumegombana kiasi gani, lakini kwamba mimi nathamini tu ule uwepo wake wakati niko naye, umeona bwana. Kwa hiyo itakuwa inanilazimu mimi niende. Kwanza kabisa mapenzi sio ugomvi, umeona, mapenzi ni makubaliano baina ya watu wawili, umeona. Na kama ukiangalia kwamba ninaachana naye kwa wema tu, umeona, na yeye amenialika kwamba una sherehe yake, umeona, ajui kwamba yeye, sijui kwamba amelenga kiasi kitu gani kwangu mimi, lakini kwa mimi nitachukua ni kawaida tu na nitaenda kumsupport kwa sababu tumeachana kwa wema na mambo yameenda fresh. Kwa hiyo ni fresh kwangu mimi.
Drop it.
Naipokea na naenda kwenye harusi na enjoy kama kawaida, kwa sababu ni jambo la kawaida na riski. Wanakwambia watu riski inaenda mlango kwa mlango. Huwezi jua labda riziki yangu Mwenyezi Mungu alinipangia ndani ya miaka 10. Naenda kwenye harusi kama kawaida na nacheza na shangilia kama kawaida, ni vitu vya kawaida, ni simple tu.
Kama issue kama hii ikinitokea siwezi nikaenda. Kwa mtu nilimpenda sana, yani nitajisikia ni huzuni, na yani hata kama uwanja wake sitatokea, yani akiniambia masuala kama haya nitajisikia vibaya tu, yani si unajua. Hiyo ni ngumu sana kwenda, yani ni ngumu, haitatokea yani. Kwa sababu yani demu yani kiachana naye tu, yani ile kumuona tu mimi sipendi. Je, yani nishuhudia kabisa naolewa nini, jamaa anachukua jiko, naona kama atanivimbia hivi. Mwenyewe
Mahembe moyoni yani.
Sikubali kwa sababu kama ni kadi ya mwaliko mimi anataka kunizalilisha tu, apelekee baba yake na mama yake huko. Kadi ya mwaliko kama hiyo. Ataleta vipi kadi ya mwaliko mimi hapa? Na kati sisi tumeshaachana, kila mmoja akimpango wake. Aangalie shughuli yake, analeta kadi ya mwaliko si kama kuleta dharau tu katika uswazi kwangu au maskani kwangu. Yesi mnafiki tu, huo mnafiki tu.
Na hayo ndo baadhi ya maoni ya watu ambao nimetoka kuongea nao muda si mrefu. Swali langu leo lilikuwa linauliza hivi, ex wako akakutumia kadi ya mwaliko, je, utaenda kwenye harusi yake au utavunga?